Yes bwana, kwenye line niko na Konka, mzee wa E7 Bits. Sasa kuna mabadiliko ambayo ameyafanya mwaka huu. Sasa nahitaji kumsikiliza hapa Konka mabadiliko yake. Konka, inakuwaje mzee?
Kama kawa kaka,
Kama kaa uko fresh?
niko fresh kabisa, sijui wewe bana.
Mimi niko poa. Happy New Year my brother.
Na kwako pia ndugu yangu, na Lokoma TV nzima. Eh bana,
Asante sana. Sasa kuna mabadiliko bwana ambayo amenifanya mimi nikupigie simu bwana Konka.
ndiyo mzee wangu.
Tumeona kwenye page yako ya Instagram umetoa maelezo kwamba sasa hivi E7 Bits ina maboresho ya logo.
Kabisa.
Sasa pengine watu wanaweza kujiuliza kwa nini logo badilishe Konka, na watu washazoea ile logo ambayo ilikuwa imeandikwa E7 Bits.
Sasa unajua kama ulikuwa wengi waliokuwa wanafuatilia wameona kwamba tulisuasua sana kwenye mwaka 2024 hasa huku mwishoni.
Ndio.
Umeona mimi na timu yangu tulikaa na tukawa tunajaribu kutafuta sura mpya kwenye mwaka 2025, obvious katika in terms of movies, logos, branding na kila kitu, yani kinachohusu E7BITS na nini. Kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kabisa kwenye branding, umeona. Kwa tukasema tutafumua mchezo wote, lakini kwenye movies tulikuwa tumeanza. Obvious, ukiangalia hizi movie latest zilizopandishwa ni kali sana, the way zimeeditiwa, yani zimekaa vizuri, ila tulikuwa tujahamia bado upande mwingine sasa kwenye malogo na nini, umeona.
Ndio. Ndio.
Katika kuipata sura mpya sasa mwaka 2025, kwa sababu tumeuchagua huu mwaka sasa ndo tuunyooshe mwaka wa kazi, tukasema tuje na logo mpya, kwa sababu hiyo logo ya hiyo ya mwanzo ina kama takriban miaka 4 sasa, inaelekea mwaka wa 5.
Na ndio. Ndio.
Nilitengenezaga zamani kipindi hicho mwenyewe hata si ni ya muda kidogo, kwa hiyo imekaa Kiswahili Swahili sana, umeona eh? Kwa tulikuwa tunataka kitu ambacho ni very simple, ambacho kitakuwa kimebeba maana nzima, sisi tunahusika na nini. Umeona, mtu akiona tu hivi anajua bana noma. Ndo tukawa tumeona tutengeneze logo mpya, tufanye branding ya channel na kila kitu.
Okay. Ni kama mashabiki hawajalipokea hili swala kwa sababu kuna mmoja akawa amecomment kwamba mnazingua, leteni kazi, sisi hatutaki masuala ya logo nini. Ukaja ukamjibu hapo ukasema appreciate basi. Tunajua mnahitaji kazi ndio maana tunaboresha. Yaani kama vile inabidi appreciate yani.
Inabidi elewe, unajua kazi hii ni ngumu sana tofauti na inavyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Yaani kwa mtu wa kawaida unaweza kuona huyu mpumbavu alikaa tu akaanza kuongea ongea anaelezewa anaenda.
Okay.
No, kile kitu kina take time. Lazima nitulize akili na nini na vitu kama hivyo. Yaani ni kazi ngumu. Sawa. Kwa hiyo tunavyojaribu kutengeneza vitu vizuri zaidi, inabidi wasijifanye kwamba sisi hatuelewi, yaani kwamba sisi tunatakaga tu kazi. Inabidi waelewe. Umeona? Yaani na hapo imetumika busara kubwa sana kumjibu. Otherwise alikuwa aogelee tu matusi. Umeona, imetumika busara kubwa sana. Unaona kabisa hii huyu alo comment hapa. Like hii channel ina access na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukajibiwa na manager, unaweza ukajibiwa na mtu wa sauti, au unaweza nikajibu mimi. Watu tofauti tofauti wanaweza wakareply zile comments.
Kumbe una mtu.
Yeah, kuna watu kuna no, hamna mtu special kwa ajili ya sauti, ila kuna voice over ambaye yupo kwenye chaneli nyingine, lakini ana access kwenye chaneli kubwa kwenye kujibu comments na nini, kupandisha kazi hivyo.
Okay.
Ni voice over.
Sawa, kuna huyu mmoja alisema kwamba ya zamani ndio logo kali, unajua eh? Sio kwa ubaya, ila ya zamani ilikuwa ni noma na hii comment mtaikumbuka miaka ya mbele. Ukaja ukamjibu ipe muda tu utaielewa. Akaja kujibu labda ile ya zamani kwa akasema E7 bits labda ile ya zamani. Kwanza nilikuwa nikiona lazima nistuke. Alafu hii imejifunga sana mkuu, ila wacha tuipe muda kama ulivyosema. Na hii comment ya shabiki yako bwana anasema ya zamani ilikuwa bora bwana Konka.
Hamna bana, afu wewe sikia huyo bado inabidi kama nilivyojibu hapo, hiyo nimejibu mimi. Tukiipa muda hii ndo tutaielewa, kwa sababu mabadiliko makubwa kama haya yani tumekaa tumewaza muda mrefu, tumekataa logo nyingi, umeona, mpaka tumekuja kuipitisha hii hapa, ina maana ina kitu. Baadaye yeye mwenyewe atakuwa akiiona atakuwa anashtuka mara mbili. Kwa sasa hivi yani wote tunaweza tusielewe, kama kampuni fulani ya mawasiliano ile, hamna binadamu wa Tanzania.
Aliyoielewa, kwa sababu ile ilikuwa inafanya mabadiliko makubwa zaidi. Lakini sasa hivi kama tunaielewa fulani hivi inakuja kwaona hii logo, kuna kipindi, sio kipindi, yani maanake baada hapa ni kazi nyingi. Kuna muda yani watakuwa wataizoea na wakiiona watashtuka mara mbili, kwa sababu hii imekaa kibabe sana, yani inajieleza kwamba mimi ni fulani, tofauti na ile ile imekaa Kiswahili sana, inafanana na logo nyingi sana zilizopo hapa Tanzania kwenye media tofauti tofauti na nini. Ile imekaa very simple, imekaa kitaalamu zaidi, hivyo wataielewa. Yani kuna kipindi atakuwa anashtuka mara mbili.
Okay. Sa kwa kumalizia, tuliona watu wengi wanafanya recap hivi karibuni, lakini so far so good, naona wameacha, bado umeendelea ku maintain peke yako. What the reason?
Kwamba sijakuelewa vizuri.
Hapa kati kulikuwa kuna wingi wa vijana wengi kufanya recap. So sasa hivi kama umepungua huo ushindani na nini, vijana wengi wameacha. Kuna changamoto ambayo huwa mnapitia nafanya vijana wengi waache kufanya recap?
Au sasa sijajua, ila naona wamevamia kitu ambacho walikuwa wakijui, kwa hiyo kimewanyoosha au vipi bana, sijui wamekuwa wanakutana na nini, lakini kazi ni ngumu, sio rahisi kama inavyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Ila kwa kuwa mimi si ndo yani mimi ndo michezo yangu, obvious wote wameanza baada ya kuniona mimi. Sasa mwaka 2025 tunaupokea kivingine, yani itakuwa ni mawe tu.
Mawe juu ya mawe.
Yani ni mawe kwao, yani wale sijui ila nahisi kwa sababu kazi ni ngumu, inawatesa. Kwa hiyo sijajua wamekutana na nini, lakini kama sio kitu chako, sio kitu chako tu, baadaye unaanza kupoteza ile nini kama interest na nini na vitu kama hivyo. Ila mimi hii ni kitu changu, nimependa au vipi bana? Na mwaka 2025 ni 25 kweli.
Okay. Sawa bana, mimi nakushukuru kwa kila kitu mwanangu Konka, kila la heri. Tuwaze mwaka katika nguvu mpya ya kushindana na kuingiza vibunda, mzee wangu, au unasemaje?
Shukrani sana bana, kutakia na wewe mwaka mwema bana kwako. Kasamaru.
Amin, amin, tajiri yangu. Mimi nakushukuru sana Konka.
Tuko pamoja sana kaka.
Haya.